Dully, ulikuwa kimya kwa muda mrefu na hii kazi yako nyingine tena umeachia ukiwa na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Ni kwa nini kwanza umeamua kufanya kazi na Harmonize?
Kwanza kabisa Harmonize nimemwona mbali. Harmonize ni msanii ambaye baada ya mwaka 1.5 tutamwongelea mtu mwingine. Alafu kitu kingine pia nimeamua kufanya na Harmonize kwa sababu nimefurahia kufanya kwenye studio ya nyumbani. Hapa mimi ni kama nyumbani kwa sababu
Ukisema nyumbani una maana gani? Na wewe uko umesha saini mkataba mzee au?
na hapana, sijasaini mkataba na hatuna plan ya mimi kusaini mkataba. Mimi hapa nipo kama kaka, labda nikwambie, na nathaminiwa kama kaka na nachukuliwa kama kaka, na mimi ndio mtu wa kwanza kumkimbiza Diamond kufungua studio.
Okay.
Kwa hiyo pia nipo hapa kwa furaha kwa sababu ombi langu limefanywa vile yani vile nilivyotaka mdogo wangu afanye ndo amefanya.
Okay.
Kwa hiyo pia hivyo ilinivutia hivyo. Alafu kitu kingine, producer. Producer wa Wasafi, Lizer Classic ni producer ambaye yuko tofauti. Hata upigaji wake wa beat uko tofauti. Hicho pia kimenifanya mimi kufanya kwanza mimi hapa kumshirikisha mtu mpaka na kushirikisha basi ni kasheshi. Mpaka naenda kufanya kazi sehemu nyingine na producer mwingine basi ni kasheshi.
Okay.
Yes.
Video ni nzuri, yani video kali. Katika video ambazo zimetoka ile ni moja ya video kali kabisa.
Ndio.
Pamoja na audio ni kali kabisa.
Ndio.
Tunaweza tukajua budget yake kidogo.
Okay. Ndio maana nikakwambia mimi hapa nimechukuliwa kama kaka. Na video mi sio mimi mlipaji, wamelipa wenyewe WCB na Harmonize pamoja na kina Diamond na kina Tale Salam, wote wenyewe WCB
Okay. Hebu tuweke sawa katika hii. Umesema hapa ni nyumbani na hii audio paka video unasema wamesimamia WCB.
wamesimamia wao kila kitu.
Hebu kuna makubaliano gani ya kufanya hii kazi?
Hakuna makubaliano yoyote. Hiyo ni kama fadhila tu wanalipa kwa kaka yao ambao niliwalea vizuri na kuishi nao vizuri. Basi, yani mimi nachukuliwa kama nyumbani, ni hivyo, sio kama nimesaini mkataba, hapana. Mimi nachukuliwa kama nyumbani.
Kwa hiyo tutegemee kazi nyingine nyingi kutoka hapa ukiwa umefanya hapa WCB.
Yeah, ne, tegemee kazi nyingine na kwa sababu nataka kufanya kazi ya pili tena hapa baada ya hili nifanye hii ya pili. Kwa sababu nimeona kwamba na nyota na Lizer na pia ya namwamini.
Okay.
Nimemwamini.
Okay.
Yeah.
Baada ya video na baada ya audio sasa mashabiki wa Dully Sykes, kwa sababu ulikaa kimya kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Wategemee nini sasa?
Wategemee burudani kwa kweli, kwa sababu kwa kusema wategemee kitu kingine tena kwa nyimbo ambayo ina siku mbili, ndugu yangu, nitakuwa nakuongopea. Bado kidogo, ila tuombe Mwenyezi Mungu wa mashabiki watanipata kupitia shows mikoani na sehemu zingine inshallah, Mungu akituweka hai tukiwa wazima na nguvu tunaenda.
Okay. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani au rahisi kiasi gani kufanya kazi na Harmonize?
Hakukuwa na ugumu wote kwa sababu mimi nilimtaka Harmonize na Harmonize pia akanijibu kwamba amefurahi kwanza kupata message yangu mimi kumwambia nataka kufanya naye kazi. Kwa hiyo na mimi nikafurahi pia kuona ule mrejesho wake aliorejesha kutumia kuniambia kwamba amefurahi. Kwa hiyo nikaona sawa nifanye naye kazi.
Okay. Chochote cha mwisho ambacho unaweza ukakisema kwa mashabiki zako sasa hivi?
Wanapajua YouTube.
Kwanza nikupe hongera maana ile video imepata viewers wengi kwa muda mfupi sana. Nikupe hongera kwa hiyo.
Asante sana. Asante sana.
Okay.
Asante sana.
Cha mwisho tunataka kusikia kwa Dully Sykes.
Mimi napenda sana mashabiki wangu na kwa sababu wamenipokea vizuri, yani nimefurahia sana kuona kwamba nimerudi kama ndo nimekuja na nyimbo, ni nyimbo ya kwa, yani ndo nyimbo, ndo nimetoka msanii mpya. Kwa hiyo nafurahia pia, alafu nafurahia nguvu ya WCB kwa kunisupport kaka yao. Nimefurahi sana na nimefurahia pia Lizer Classic vile alivyonitendea haki katika ngoma yangu na pamoja na Harmonize katika kushiriki.
Okay.
Yeah.
Haya bana. Najua akili yako haiko hapa kabisa.
Anadek, anachek. Anachek, ye, anachek. Okay, naitwa Prince Dully Sykes, brother man. Mzee wa Inde mama Inde, Inde mama Inde. Kama kawaida niko pamoja kabisa na harakati za Bongo. Au vipi? Pamoja.